Taifa ya Uchaguzi, ukisoma ile ibara ya 74 ibara ndogo ya 6 inatimiza majukumu yafuatayo, naomba niyarudie tena: kuandikisha wapiga kura na kusimamia uchaguzi wa rais, wa bunge na wa rais na wabunge katika Jamhuri ya Tanzania. Kazi ya pili ni kupitia mipaka na kugawa maeneo ya uchaguzi. Kazi ya tatu ni kusimamia uchaguzi wa madiwani. Kazi ya nne ni kuonyesha wapiga kura kwa ajili ya madiwani, na kazi ya tano ni kutekeleza jukumu lolote lile kwa mujibu wa sheria iliyotungwa na Bunge. Masuala ya ulinzi na usalama ni ya jeshi la polisi kwa mujibu wa katiba na sheria. Sasa ukileta kwetu sisi, lakini mimi ambao niliyasikia hawazungumzii swala la kiusalama, ni baadhi ya mambo ambao wanayazungumza katika kutokushiriki kwao. Labda niseme kushiriki au kutokushiriki vyama vya siasa, unaweza kusema is not a new news, kwa sababu miaka kadhaa vyama ambavyo vingi havikuweza kushiriki. Nikupe mfano tu, mwaka 2000 wakati wa uchaguzi wa rais, vyama vya siasa vilikuwa 13. Vilivyoshiriki uchaguzi wa rais vilikuwa 4 tu, na vyama 9 havikushiriki. Mwaka 2005 vyama vya siasa vilikuwa 18. Vilivyoshiriki uchaguzi ngazi ya rais vilikuwa vyama 10, 8 havikushiriki. Mwaka 2010 vyama vilikuwa 18. Vilivyoshiriki uchaguzi ngazi ya rais vilikuwa 7, vyama 11 havikushiriki. Mwaka 2015 vyama vilikuwa 22. Vilivyoshiriki uchaguzi ngazi ya rais vilikuwa vyama 8, vyama 14 havikushiriki. Ukija kwenye uchaguzi mdogo, tarehe 22 tumefanya chaguzi mbili. Uchaguzi wa mbunge jimbo la Dimani na kata 20. Kwenye ngazi ya ubunge vyama mwaka jana, mwaka huu tuseme mwezi Januari, vilikuwa vyama 16 vilivyosajiliwa. Ni vyama 11 tu ambavyo vilishiriki. Vyama 8 havikushiriki. Kwenye uchaguzi wa udiwani kwenye kata zile 20 tuliofanya tarehe 20 Januari mwaka huu, vyama vilikuwa 19, vilivyoshiriki vyama 12, vyama 7 havikushiriki. Uchaguzi tuliomaliza juzi hapa zilikuwa kata 43, vyama viko 16 vilivyosajiliwa, lakini vyama 12 ndio vilivyoshiriki, vyama 7 havikushiriki. Kwa hiyo it's not a new news kwamba chama kutokushiriki. Na kwa mujibu wa sheria ni kwamba iwapo chama hakikushiriki, vyama visiposhiriki kabisa vyote, yani kwamba kwa mfano kama jana juzi tarehe 18 uteuzi wa majimbo mawili yale na kata 6, chama hata kimoja kisingetokea, basi hapo uchaguzi huo tume ingeahirisha, kwamba kwa sababu hakuna mgombea hata mmoja. Lakini iwapo akitokea mgombea mmoja wa kiti cha kwa mfano kama jana tumefanya uteuzi kwa mujibu wa kifungu namba 34 kifungu cha kwanza na cha pili cha sheria ya taifa ya uchaguzi, akiwepo mgombea mmoja wa kiti cha ubunge siku ya kuteuliwa, kwa mfano kama juzi, automatic anatangaza anapita bila kupingwa. Ukiwa kama ni uchaguzi wa udiwani, kifungu namba 45 kifungu cha pili cha sheria ya uchaguzi ya serikali za mitaa, akitokea mgombea mmoja apita bila kupingwa. Imetokea Kihesa Iringa, amegombea mgombea mmoja tu, vyama vilikuwa vinne vichukua fomu, wengine hawakurudisha fomu mpaka juzi tarehe 18 mgombea mmoja ndo kabakia, automatic kifungu hiki msimamizi wa uchaguzi ataarifu tume, tume itatangaza. Kwa kutokushiriki vyama vyote, tume itarudia tena uchaguzi, lakini kama hakuna, kuna chama kimoja, automatic uchaguzi unaendelea. Lakini kuna vigezo vinavyofanya uchaguzi, kuna maeneo yanalalamika kwamba uchaguzi uahirishwe. Jamani, uchaguzi upo kwa mujibu wa sheria. Yaani bahati mbaya sana chaguzi ndogo hasa za ubunge zimewekwa kwa timeline kwenye sheria. Ukisoma kifungu namba 37 kifungu kidogo cha kwanza B kinasema uchaguzi bunge ukiwa wazi wa jimbo, basi Tume ya Taifa ya Uchaguzi ndani ya siku 20 tokea jimbo liwe wazi haitaki kufanya jambo lolote lile. Lakini zisipite siku 50 tangu jimbo lile kuwa wazi, kiti kinatakiwa kianze kujazwa, kwa maana harakati za kampeni. Sasa wanataka kusimamisha uchaguzi kwa kifungu gani cha sheria? Kuna mazingira manne yanaweza akatokea uchaguzi kuahirishwa, mazingira manne au matano. La kwanza ni hapo mgombea akifariki. Yaani mgombea kwa mfano hata 2015 nadhani mliona tulisimamisha kule Mahenge Ulanga, Mheshimiwa Selina Komando amefariki. Tulisimamisha Ludewa, Mheshimiwa Philip Njombe amefariki. Tulisimamisha Lushoto baada ya mheshimiwa mbunge mmoja wa Chadema kufariki kule. Tukasimamisha Handeni baada ya mheshimiwa mmoja kufariki. Kwa hiyo ukitokea tatizo kama hilo, Ni kwa mujibu wa sheria, ni kifungu namba 49, uchaguzi unasimama. So far walipokuwa na malalamiko yao, hakuna mtu alikuwa ameteuliwa, hakuna mgombea alikuwa amefariki, huwezi kuanzisha uchaguzi.